Bwana mmoja pale Jacaranda anaitwa Omosh One Hour. Ni jamaa huwa tunamfuatilia, tunamwangalia vile anavyokuwa pale. Lakini ilifika mahali akaanza kuwa na mambo fulani fulani anayozungumza kuhusiana na mambo ya imani, dini. Mimi si mwanasiasa na sitaki kuzungumzia upande wa siasa, nazungumzia upande wa dini, maana hiyo inanigusa, maana mimi ni mtu wa dini pia. Na alianza kuzungumza akisema sisi kama Muslim, sisi kama Muslim. Baadaye tukamwona ameenda kusilimishwa pale Jamia Mosque Nairobi. Na anaulizwa nani amekulazimisha sijui nini, vitu kama hivyo. Anasema ameamua kusilimu yeye mwenyewe. Na ni uamuzi wa mtu. Unajua hatutachukua nyaunyo tupige watu, kwa nini umekataa kumwamini Yesu? Kwa nini? Hiyo si kazi yetu. Sisi tunafikisha ujumbe kama vile wao wanaosema wama alaina ila albalaghun mubin. Tunafikisha ujumbe, wao wafanye uamuzi, ujumbe kufuata ama kuachana nao. Lakini kitu ambacho kimeshika attention yangu, na katika video hii nimeona pia imeshika attention ya Wakristo wengine hapo hapo Jacaranda. Hebu isikize hii video, usikilize maneno atakayozungumza, kisha tuendelee hapo mbele.
Ukitaka mtoto wako kuwa Muislamu kama Abdullahi Yusuf, kama Abdullahi Yusuf. Kitu ya kwanza sisi kama Waislamu, sisi kitu ya kwanza tuko roho safi. Hata sasa hivi ukiniomba nitakupea. Ingine siku nataka kuongea mambo ya dini Nuru. Sasa itabidi niongee. Ingine mimi kwa sababu kwa nini niliamua kwenda Muslim? Kitu ya kwanza, Muslim hakuna Catholic, hakuna Apostolic, hakuna Anglican, hakuna. Wacha niongee nimalize tafadhali. Sisi msikiti ni moja na ifungwi, iko free. Saa yote tu unaingia una swali unaenda. Hakuna picha ya pasta na bibi yake. Hakuna paybill kwa kanisa. Hakuna paybill kwa msikiti yetu. Ukweli yenye iko saa hii kanisa zote ni biashara.
Swali.
Kanisa ni biashara.
Point of order, Mosi.
Nani?
Mosi kidogo tu. Mosi, wewe nimekubali wewe ni Abdullahi Yusuf.
Niite Abdullahi Yusuf. Yes.
Lakini mimi ni Christian.
Yes. Yes.
Omosh ni Muislamu. Na Omosh anasema hivi, sisi tuko na roho mbaya.
Yes.
Unaona?
Sijasema.
Amesema wako na roho safi.
Kuna mali nimesema kuna roho mbaya.
Amesema tuko na paybill ama ni aje? Lakini nataka kumwambia Omosh, sisi kama Christian tuko na paybill, lakini kuua mtu ni ngumu sana.
Yes. Yeah.
Yule Osama bin Laden alikuwa Christian ama alikuwa Muislamu? Alifanya nini? Aliua watu. Na ukisoma Biblia inasemanga do not what? Do not kill. Sasa Omosh, respect Christian bwana.
Asante, nina imani umesikiliza mambo ambayo anazungumza. Kwanza anasema nataka kuchukua kipengele ambacho anasema kwamba wao Waislamu ameamua kuingia Muslim kwa sababu huko Muslim hakuna Anglican, hakuna PCA, hakuna Jeshi la Wokovu, yani hakuna madhehebu katika Uislamu. Lakini kwa masikitiko makubwa, huyu bwana Omosh One Hour sasa anajiita Abdullahi Yusuf, anazungumza vitu ambavyo hana habari navyo kabisa. Maana niliona wakati amesilimu, kesho yake walimu wamemiminika pale kwenda kuangalia, oh, kumletea paka kofia, sijui kufanya nini, na akamwambia amefunga. Kidogo kidogo nikaona mwingine pia anaitwa Nuru Okanga pia naye akasema anataka kusilimu. Hapo hapo kwa kiwanja Jacaranda pale. Lakini nilipokuwa naangalia Wakristo ambao walikuwa wanatetea, maana ukiangalia hata kwa video vile umeona huyu bwana mmoja Mkristo anamwambia aachane na mambo ya Wakristo kwa sababu anazungumza kitu asichokijua. Kwanza nataka nimwambie rafiki yangu Omosh One Hour vile anavyojiita. Hivyo ndio anajulikana by the way, sijui jina lake lingine. Anajiita Omosh One Hour. Anasema kwamba huko Muslim hakuna madhehebu, Anglican, PCA, hayo mengine hakuna madhehebu. Na kwa kusema kweli vile alivyo kwa sasa, hivyo ndivyo anavyojua na huwezi mtoa hapo. Lakini nataka nimwambie jambo moja. Kuna kitu ambacho Omosh One Hour vile ameingia katika msikiti hatawahi fundishwa.
Kitu gani? Ukweli vile ulivyo, hata waifundishwa. Mfano, wanaposema mambo ya hakuna madhehebu na mambo mengine huko, lazima tuangalie, je, hii vitu amefundishwa ziko vipi? Mfano, nasoma katika kitabu kinaitwa Aswadiqul Amin. Omosh One Hour, kama unatazama video hii na ninajua utapata, ningependa wale ambao watasikiza video hii, maana ni wengi wanafuatilia katika mtandao wa TikTok na YouTube, hakikisheni video hii imemfikia Omosh, na kama itawezekana namba yangu hii ambayo iko hapa, anaweza akanipigia simu tukazungumza zaidi, na hata akipanga anaweza akatuita pale Jacaranda tukakuja tukajadiliana naye hapo Jacaranda. Lakini sasa si mambo ya siasa, mambo ya imani tu, kwa sababu naona anapotezwa tu kwa kuangalia. Kuna vitabu kama hivi Omosh hutawahi fundishwa. Hii kitabu kinaitwa Aswadiqul Amin, Mkweli Mwaminifu. Hii ni juzuu ya 3 na ya 4, ziko juzuu 4, juzuu ya kwanza na ya pili, juzuu ya 3 na ya 4. Sasa juzuu ya 3 na ya 4, usikize Omosh wana vitu ambavyo hutawahi fundishwa. Katika ukurasa wa 57, hadithi nambari 855. 855 hadithi inasema hivi: uongo wote ni dhambi. Naambia uongo wote ni dhambi. Sikia pale alisema tuko huko msikiti, maana hakuna pay bill, maana hakuna nini, hakuna nini. Uongo wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu kwa jambo la heri. Sikiza hapo. Kwa hivyo unaweza ukatumia uongo kama italete heri kwa Uislamu. Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Uislamu. Tuseme mtu sasa wacha nitumie Nuru Okanga na Omosh. Vile wako sasa wanasema ni Waislamu, kisha waje wakosane, ama hata kama si kukosana, ama hata kama si imani moja, lakini Omosh amekosana na bwana mmoja. Wacha nitumie wale ambao wako hapo hapo Jacaranda ambao mnafahamiana. Kuna huyu Usiku wa Manane, huyu anatingiza kichwa kabisa, labda wamekosana Omosh wanao na Usiku wa Manane. Nataja majina maana si wajui wenyewe. Kisha pakaja yule ambaye anakuja kuwa mediate, anaruhusiwa kumdanganya huyu Usiku wa Manane, kisha atoke pale na maneno tena ya uongo, aende amdanganye Omosh wanawa, wakuja wapatanishwe kwa kutumia uongo. Jamani, hiyo ni mbinu ya shetani, hiyo si mbinu ya Mungu. Inasema unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana, hiyo ni ya kwanza, au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu. Jambo la pili, unaweza ukatumia uongo kwa kitu ambacho kitaleta manufaa na heri kwa Waislamu. Mfano, vile Omosh alivyodanganywa akaambiwa katika Uislamu hakuna madhehebu. Huo ni uongo. Omosh, usikilize vizuri, najua utaletewa hii video. Huo ni uongo. Maana ameambia Muslim, ukiona vile anazungumza Muslim hakuna madhehebu, hakuna Anglican, hakuna hii, hakuna hii, ni moja tu, unaenda mahali popote. Uongo. Omosh, uongo. Nimekwambia mimi ukini invite, namba yangu umeiona hapo. Ukini invite Jacaranda mimi nitakuja na tuzungumuze kwa kamera hiyo ambayo mnaweka, tuzungumuze mambo ya imani, tuweke vitabu chini hapo. Mambo mimi usiniite mambo ya ODM na nini, sina hapo, mimi sina habari. Kwa hivyo ukiniita tu kwa mambo haya ya imani, tujadili mimi na wewe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo naona unadanganywa. Kwa sababu unapoambiwa kwamba madhehebu hakuna katika Uislamu, hiyo ni watu wanaosema. Mfano, mimi nasoma katika kitabu kingine na kuambia vitabu ambavyo utaifundishwa, kinaitwa Kitabul Mubin kwa lugha ya Kiarabu, ama kitabu kinachobainisha, ni Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Sikiliza vile anavyosema Muhammad mwenyewe. Sasa wacha hawa wanaozungumza mambo bila kujua wanasema nini. Nasema hivi, na imetolewa katika Sahihi Ibn Majah juzuu ya 4 ukurasa wa 352. Imetoka pale, nasema kufarakana umma makundi 73. Hata katika Mkweli Mwaminifu Aswadiqul Amin imetajwa pale. Amesema Mtume, wacha Omosh wanawa na wale waliokudanganya tu hakuna madhehebu. Sikiliza vile vile Muhammad, vile mnavyomuita Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anavyosema. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71 au 72, hana uhakika. Hilo umesema Anglican, hiyo ingine Pentecostal, hiyo ingine, walifarakana makundi 71 au 72, hana habari.
Na watafarakana, sikiza vile Muhammad anasema, na watafarakana umma wangu makundi 73, yote yatatupwa motoni isipokuwa kundi moja tu. Wakauliza, ni kundi gani hilo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akajibu, ambao watakuwa mfano wa hivi nilivyo leo mimi na masahaba wangu. Angalia, Muhammad anasema Wakristo na Mayahudi walisabarakana ama watafakarana makundi 72 ama matatu. Hawa ni Wakristo. Na umesema kwa Muslim hakuna madhehebu, lakini anasema katika umma wake, katika Uislamu watafarakana makundi 73 na wote wanaenda motoni. Sasa nikikuuliza Omosh One Hour, rafiki yangu, wewe umeambiwa umeingia msikitini, uko na uhakika hapo ndio unaenda mbinguni? Maana Muhammad amesema wote wanaenda motoni, hajataja ni gani? Isipokuwa moja. Hiyo moja hajataja ni gani? Sasa wewe ukiwa pale umeenda silimu pale Jamia. Jamia ni msikiti wa Ahlul Sunna wal Jamaa. Sijui kama umefundishwa hiyo ama hata kama una habari na hiyo. Ni msikiti wa Ahlul Sunna wal Jamaa. Na ikiwa ni Ahlul Sunna wal Jamaa, waliojaa katika huo msikiti ni wafuasi wa Muhammad ibn al-Wahhabi alianzisha dhehebu la Wahabi, ndio wamejaa hapo Jamia, na ndio wao wanaona wanakuja paka Jakaranda kuambia silimu, sijui fanya, ndio wanakuja Wahabi. Wahabi ndio wamejaa katika msikiti wa Jamia. Hapa kuna Suni wengine wanakuja pale, lakini wengine hawafuatani na itikadi za pale. Ukienda Muhammad ibn al-Wahhabi, hiyo ni katika Suni. Katika Suni kuna Shafi, katika Suni kuna Hawariji, au ni madhehebu. Katika Suni kuna Answari, katika Suni kuna Ibn Taymiyyah. Sasa wewe Abdullahi Yusuf ama Omosh One Hour, wewe umeingia katika dhehebu gani katika hayo? Ndio ujue kuna uongo umewekewa. Na nimesema mkipata video hii tafadhali, tena ni kwa upendo, ninaomba sana kwa upendo, afikishiwe Omosh One Hour aiangalie video hii, kisha kama atataka kunialika anialike, mimi nitakuja tujadili na yeye kwa upendo, lakini kwa upendo. Maana amesema, ameambia watu wakiwa pale, akamwambia ameenda msikitini kwa sababu hakuna madhehebu, hakuna PCA, hakuna Anglican. Sasa wewe uko gani katika hiyo Jamia? Uliposilimu ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini dominant wa msikiti ni wafuasi wa Muhammad ibn al-Wahhabi ama Wahabi, ndio wamejaa pale. Isitoshe hiyo, kuna Shia, kuna Hamadia, kuna Bahora. Hawa wote ni Waislamu. Na ukiwa pale, nafikiri kuna video hata imekuwa kwa TikTok, umeona vile kuna dada fulani kutoka Uganda amelalamika sana. Amelalamika sana kuhusiana na madhehebu. Ukiwa pale usidanganywe ati unaweza enda mahali popote ukaswali. Hiyo usidanganywe, ni katika uongo. Kama vitu vinaitwa takia. Imamu wa msikiti wa Jamia yule aliyekusilimisha hawezi akatoka pale akaenda kuswalisha katika msikiti wa Shia, hawezi. Ama akaenda kuswalisha katika msikiti wa Hamadia, hawezi. Kwanza wanasema wale ni makafiri, hawezi kwenda pale. Kwa hivyo nimeona nitoe kwa ufupi, nisiende zaidi ya hapo, ili upate kujihoji. Ndio umeingia katika hii imani, je, unaijua? Na nitasubiri response ya watu. Ikishatokea response, basi ndio utakuja kuingia kwa vitu ambavyo hautawahi fundishwa, lakini sisi tutakufundisha kama Wakristo, maana tuko na vitabu vya Kiislamu ambavyo vinazungumzia mambo mengi kuhusiana na imani hiyo. Lakini mimi nakuomba na kusihi kwa jina la Yesu Kristo, hata kama uko unaenda kanisa, maana sidhani kama kuna mtu anaenda kanisa na akiwa na hiyo marasta umeweka kwa kichwa, hakuna. Hata kama uko unaenda kanisa, chukua muda wako, chukua muda wako, chukua muda wako, utafute na usome, usije ukadanganywa. Ujisomee mwenyewe, ujisomee. Mimi mwenyewe ninazungumza karibu ningeingia Uislamu, lakini nilipojisomea mwenyewe ndio nikaona haya, kumbe hii kitu iko hatari sana hivi. Nikabaki kwa Yesu Kristo kama vile nilivyo. Hata we bado uko na nafasi ya kumkubali Yesu Kristo. Hata Nuru Okanga bado ako na nafasi ya kumkubali Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba tu kwa upendo, kwa unyenyekevu, video hii tazame na ufungue mawazo yako.
Open minded. Vile unavyofanya research ya siasa, fanya research pia ya mambo ya imani. Bwana akuongoze, Bwana akulinde. Na nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye anapotea bila kujua. Amedanganywa, ameingia katika imani ambayo si ya kweli. Na tumeona kwamba imani hii inaruhusiwa kutumia uongo ili kuhakikisha imeleta manufaa kwa watu ambao wanaingia katika imani hiyo. Ninakuomba Bwana, video hii inapomfikia mtoto huyu wako, zungumza naye, munenee kwa moyo upole, munenee Bwana, ili akapate kujua ametoka mahali pazuri na ameingia mahali pabaya. Bwana mlinde, na wale wengine wote ambao watakuwa wanatazama na wale ambao wako katika jakaranda ile, Kristo wavuvie Roho wako Mtakatifu wakapate kukuona, wakapate kukimbilia, ili Bwana siku moja utakaporejesha ufalme wako aseme hakika huyu ndio Bwana tulikuwa tunamsubiri. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Barikiwa sana na Yesu anakupenda sana. Amina.